Kwanza nianze kuwapongeza mawaziri wote, Mheshimiwa Jafo pamoja na Mheshimiwa Mkuchika, manaibu Kakunda na Kandege, lakini makatibu wakuu wote katika wizara hizi. Lakini zaidi nimpongeze sana Mheshimiwa Jafo na manaibu wake kwa kazi kubwa ambayo tumeiona. Mmekuwa mkitembelea halmashauri zetu na maeneo yetu yote kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo zinamfikia mnyonge kama rais wetu ambavyo amekusudia. Na kupongeza sana Mheshimiwa Jafo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi pia niungane na wale wote wapenda maendeleo waliompongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Na ninataka niseme kwamba ninaomba apelekewe salamu, kwamba salamu hizi akubali yeye kuwa mti ule, mti uzao matunda yaliyo bora na yaliyo masafi na yaliyo mazuri. Kwa sababu mti wa namna hiyo ni lazima upigwe mawe, ni lazima upigwe vijiti, ni lazima unenewe maneno yote. Kwa hiyo ninaomba akubali kwamba yeye ni mti uzao matunda yaliyo mema, na ndiyo maana kila wale wasiopenda mema wanamrushia mawe. Lakini ninaomba pia apelekewe salamu kwamba sisi wananchi wa mkoa Singida tuko pamoja na yeye, tunamuunga mkono kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyoongea kwenye upande wa miundombinu, barabara za mkoa wa Singida nyingi zinapitika hata kama ni za vumbi, kwa sababu wale kina mama walioko pembezoni hata wanapotaka kupata huduma za afya, kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna noa. Wakifika hospitali wanakuta nidhamu ya watumishi iko safi, madawa yako mengi, rais ameongeza bajeti kubwa, vitendea kazi vipo, wafanyakazi wanafanya kazi nzuri ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono aendelee, tuko pamoja naye. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho ninasikitika sana, mpelekeeni salamu Mheshimiwa Rais, mwambieni atusaidie tupate upinzani utakaosaidia kujenga taifa hili, upinzani unaojitambua, upinzani ulio bora. Msajili wa vyama awapeleke wapinzani kwenye nchi zenye upinzani wenye mfano ambao mataifa yao yameweza kusimama imara, kwa sababu hapa Tanzania bado hatujawa na upinzani ulio imara, upinzani utakaosaidia taifa hili ili tuwasaidie wanyonge na kulijenga taifa letu. Mpelekeeni salamu, bado hatuna wapinzani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba Mheshimiwa Rais,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba upinzani wa Tanzania ni imara na ndio maana chama tawala kikawakataza kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kutangaza sera zake kwa sababu ya hofu.
Mheshimiwa Mlata.
Mheshimiwa, sipokei taarifa hii kwa sababu upinzani uko wapi wa kuruhusiwa kwenda kufanya mikutano kwa wananchi? Upinzani unaoenda kuwahadaa wananchi wasifanye shughuli za maendeleo, wakae wanaandamana barabarani. Upinzani unaomkataa rais, upinzani usiounga yale mazuri, upinzani ni upi utakaoruhusiwa kwenda barabarani?
Taarifa mwenyekiti, taarifa mwenyekiti, mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mlata. Suya. Taarifa.
Mimi mheshimiwa nampa taarifa mzungumzaji anayezungumza. Sisi ni vyama vya mageuzi, sio upinzani. Upinzani yule unajenga nyumba, huyo avunja. Sisi ni kioo cha serikali. Sasa usishambulie kiasi hicho ukasababisha tuseme maneno mengine humu ndani hali ichafuke.
Asante. Tuendelee taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, iwe vyama vya mageuzi, iwe ni upinzani, lakini mimi nasema upinzani gani hata mambo mazuri wanayakataa? Rais amejitoa.
Mheshimiwa Mlata, subiri kwanza. Mheshimiwa Zitto.
Kuhusu utaratibu, mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 64(1)(b) inatuelekeza wabunge kwamba hatutazungumzia jambo lolote ambalo halipo kwenye mjadala. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara zilizoko hapa mbele yetu leo ni Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Rais Utawala Bora. Wizara zinazohusika na vyama vya siasa ni Ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi, Sera na Bunge. Nilikuwa naomba umwelekeze mbunge aliyekuwa anazungumza arejee kwenye hoja, azungumzie matatizo ya elimu na afya huko Singida, azungumzie matatizo ya maji. Singida ina vijiji havijawahi kupata maji toka uhuru. Singida ina vijiji watu wana
Asante.
Pamoja na shukurani hizo ambazo ninampa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Jafo, tunakushukuru sana kwa sababu katika mkoa wetu wa Singida umetuletea hospitali mbili, ya Mkalama pamoja na Ilongero. Ninaomba hospitali hizo zikajengwe mahali ambapo wewe umezipanga, lakini ninaomba sana hospitali ya Ilongero itakapoenda kujengwa pale ndipo maeneo ya makao makuu ya halmashauri ile. Hivyo ninaomba mkurugenzi ahamie haraka eneo lile ambalo mwaka 2006 ndio tulipitisha kwamba itakuwa ni makao makuu. Ninakuamini na naomba utembelee eneo lile. Lakini Mheshimiwa Jafo, nilikuwa ninaomba sana nizungumzie swala la afya. Ninaomba kuuliza, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya madawa, zile delivery set zile za wanawake kwa kits kwa ajili ya kujifungua, vile vitu ni vya bure, kwa nini mnauza? Au ni ule mfuko ndio mnataka kuuza? Toa ule mfuko, acheni vifaa, wekeni leba, wanawake wapate vifaa bure, msiuze ile kits au seti kwa ajili ya wanawake. Kumbukeni pia kujenga mama ngojea kwa ajili ya kuokoa kina mama wenye matatizo ya uzazi ili waje wasubirie pale. Hilo nilikuwa ninaomba sana. Lakini la mwisho ninaomba sana, hebu tuangalie kata ya Mwanga kule Mkalama. Hata nguzo moja ya umeme haijawahi kupelekwa, kwa sababu tunataka kujenga uchumi wa viwanda, na kule ndiko kwenye kilimo cha vitunguu, kilimo cha alizeti, kilimo cha mahindi. Tunaomba mpeleke nguzo za umeme, hatimaye mweke umeme kule. Lakini ninamalizia kwa ajili ya mikopo ile ya fedha za wanawake. Ninaomba sana.
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.